Serikali imekariri mipango ya kupanua shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS ikilenga kuwasajili vijana 100,000 kila mwaka. Waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku aliyetembelea chuo cha mafunzo cha Gilgil cha NYS cha Gilgil alisema kuwa serikali iko tayari kuwapa mafunzo vijana kuwawezesha kujikimu. Alisema mipango inaendelea ya kupanua kituo hicho ili kiweze kuhudumia vijana wapatao 40,000 ifikapo mwaka 2026. Alisifia wakufunzi katika chuo hicho kwa kudumisha nidhamu miongoni mwa vijana na kuwapa moyo wa kuhudumu.
So NYS together with all the senior officers to ensure by January we'll be able to accommodate 40,000. That comes with a huge amount of works to be done as far as accommodation of these 40,000 young people from our nation is concerned. Also, we have seen the need of modernizing the kitchen. We'll be working very hard to get the necessary budget allocation to ensure the kitchens are modernized instead of the continuous use of firewood.
Na hivi